Tulizungumza wakati wa kampeni haja ya kuliboresha hili soko, na kuliboresha kuna wahusika watatu. Wa kwanza ni nyie wenyewe, wa pili sisi viongozi wenu kwa maana ya mimi na diwani na wenyeviti wa serikali za mitaa, lakini watatu ni halmashauri. Kwa hiyo mimi nimekuja hapa lile ambalo mimi niliahidi, nikamwambia hilo wakati tukienda kutafuta kupambana na halmashauri tutalifanyia kazi. Ile la wale wa viazi wako wapi? Hebu wasimama wale watu wa viazi wale ni wapi mlisema sehemu gani? Okay. Basi wameniletea hapa bajeti ya mabati, mbao na vurugu zingine ili hilo tulikamilishe. Sawa. Mabati yalikuwa mangapi Rauf? Mabati 80 hayo hapo. Mbao hizo 90. Itabaki mambo ya ufundi hiyo, si ndio? Kwa hiyo mchukue mwanzo hiyo kazi ifanyike. Nyinyi mnachangia nini mlisema? Hii hapa hii nimesema hii tuifanye sisi wenyewe, mimi na nyie. Halmashauri tutawabana kwa ajili ya maji taka na choo. Choo wanajenga kuanzia nadhani wiki mbili tatu watakuwa wameshakikamilisha hicho kabla ya Januari tumekubaliana. Halafu tuje mradi wa maji taka. Muhimu ni kwamba soko likae vizuri. Nani mwenyekiti, ilikuwa bati, mbao na nini tena?
Katika bajeti ilikuwa bati, mbao, nguzo na
Vitu gani vimeshakamilika mpaka hapo?
yani kimsingi ni kwamba kama nilivyokuambia, sisi tulifanya kazi ya kulijenga hili, lakini baada ya kuomba hapa tukahamisha wazo kwamba twende huku pale ambapo utakapotugea sisi tutaangalia sisi wapi tulipokwamia.
Anzeni hapa. Anzeni hapo, mbao hizo hapo, bati hizo hapo, mwanze.
Sawa, hamna shida.
Mkikoma mtaniambia. Sawa sawa.
Asante sana.
Muhimu ni kwamba hizo mambo ya nguzo yaanze kusimama. Basi mtakapo kama mnaniambia, muhimu ni kwamba hiyo shughuli ishe. Alafu choo tumeungana na halmashauri, nadhani katika wiki mbili zijazo watakamilisha choo. Ili na lenyewe liishe hilo. Ili tushughulikie swala kubwa zaidi la maji taka. Mkishakaa kwenye kivuli, then unaweza kuzungumzia floor. Sasa huwezi kuzungumzia floor wakati hata nyumba hujafunika. Au tunaanza na floor. Kwanza tufunike. Alafu mambo ya floor yatafanya nini? Yatafuata. Kwa hiyo nadhani hilo ndio kubwa. Kwa hiyo mimi niwatakie kila la heri. Anzeni ujenzi huo. Mtakapopelea mtaniambia. Muhimu ni kwamba kile kibanda kikamilike. Kwa sababu kipindi kile mlilalamika sana. Alafu baada ya hapo twende hatua nyingine ili soko nataka likamilike ndani ya miezi 6 liwe soko la kueleweka. Kwa sababu swala la soko ni muhimu sana. Mambo ya mwisho ya mawili tu. Moja, kesho siku yetu ya uhuru wa Tanganyika. Kwa hivyo mkumbuke hiyo, hasa vijana. Lakini la pili, tuwaombe vijana mtulie, mkae. Tusingetaka mambo ya tarehe 29 yajirudie. Nimefika hapa kama kiongozi najihisi nisipolisema hili nitakuwa jitendee haki. Tarehe 29 Oktoba tusingetaka ijirudie. Tuombe mtulie. Mambo yote ambayo vijana na watu wengine wana malalamiko nayo tunayafanyia kazi ili nchi yetu iendelee kuwa ya umoja, usalama na amani. Hilo ndio kubwa. Tuwaombe sana ndugu wananchi, hasa vijana wangu, mtulie majumbani, pasitokee fujo. Sisi kama serikali, kama viongozi, matatizo na changamoto zote ambazo vijana wanazo tumezipokea, tunazifanyia kazi. Asanteni sana.
Kwa majina anaitwa Bernard Raymond Rwanda, ni mfanyabiashara wa soko la Gamesi viazi vitamu. Tunamshukuru Mheshimiwa mbunge ametuletea mbao na bati ambazo tulimuomba kwa ajili ya ujenzi wa nyuma ya banda hili kubwa, basi nyuma yake pale kwa ajili ya kuwekea viazi, kwa sababu mvua inaponyesha mazao yanakuwa yapo chini ya matope, kuna matope sana. Kwa hiyo tunashukuru, tulimuomba na kweli ahadi yake ameitekeleza, tunashukuru. Basi Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki katika kazi zake, majukumu yake ya ujenzi wa taifa. Mungu akamsimamie katika kazi zote za ujenzi wa taifa.